Fungua Biblia yako katika Injili ya Luka, katika Injili ya Luka mlango wa 10, Injili ya Luka mlango wa 10 mstari wa 17 mpaka 20. Kama unaandika somo letu la asubuhi ya leo ambalo Mungu amenipa ni kuchukua nafasi ya kiroho na kushinda. Kuchukua nafasi yako ya kiroho na kushinda na kuwa mshindi. Ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema hivi: ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, na alimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Mstari wa 19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Na saa ile ile akashangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Katika somo letu hili tutakwenda kuangalia maandiko na mifano katika Agano la Kale, lakini mwishoni part 2 tutaangalia jinsi maandiko haya tumesoma na jinsi Yesu anafundisha katika Agano Jipya. Kimsingi somo letu limesimama juu ya mamlaka ya mwana wa Mungu. Tunaishi katika nyakati ambazo Wakristo wasipojua kutumia mamlaka ambayo Mungu amepewa wanakuwa wadhaifu. Tunaishi katika nyakati ambapo kanisa lisipojua namna kuchukua nafasi na kushinda katika maisha ya kiroho, tunakuwa na kanisa lililo dhaifu. Ndio maana katika nyakati hizi tuna Wakristo ambao wanakuja kanisani lakini hawana nguvu za kimungu katika maisha yao, kwa sababu hawajui mamlaka ambayo Mungu amewapa. Mungu amelipa kanisa mamlaka. Unapookoka, Mungu amekupa uweza, Mungu amekupa nguvu. Lakini inawezekana ukakaa muda mrefu, kwa muda mrefu kabisa, ukawa Mkristo ambaye huna nguvu. Lakini asubuhi ya leo, kwa neema ya Mungu, nataka tujifunze pamoja maneno haya, jinsi ambavyo kama waamini Mungu anataka tuchukue nafasi zetu na tuwe washindi katika maisha yetu ya Kristo na kumshinda adui kwa namna moja au nyingine. Haleluya! Kwa hiyo tunasoma, tunapoangalia katika Agano la Kale, katika kitabu cha Mwanzo, tunasoma katika Mwanzo 1 mstari 28. Mwanzo 1:28.
Mstari wa 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Tunaona ni mstari mmoja lakini wenye maana kubwa. Biblia inayotoa mstari huu ni mstari wenye maana, ni mstari ambao unatoa mamlaka kwa mwanadamu. Mwanadamu, Mungu alipomuumba alikuwa sio dhaifu, alikuwa sio mnyonge, na Mungu alipomkabidhi uumbaji wake alimpa mamlaka juu ya vitu vyote. Mstari huu tumesoma, kuna mambo tunayoona hapa. La kwanza, kuzaa na kuongezeka katika idadi. La pili, kuijaza dunia. La tatu, kuisubdue. Neno la Kiingereza hapa amesema kutawala, lakini namaanisha ninaposema nimemsubdue mtu, nimemtiisha chini ya miguu yangu. Ndio tafsiri yenyewe. Unaposema umemsubdue au kutiisha, sio kutisha, ni kutiisha, ni kumshusha chini na kuwa chini ya mamlaka yako. Kwa hiyo mambo matatu tunayoona hapa. Anasema muongezeke, muwe na uzao, muongezeke. Uzao unaozungumza hapa Biblia, context inaonyesha uzao wa kuzaa watoto, lakini kiroho inazungumza kanuni ya kuongezeka. Mungu ni Mungu wa maongezeko. Mungu anafurahia wingi. Mungu anafurahia ujazo. Mungu anafurahia wingi. Mungu hafurahiwi unyonge, udhaifu, upungufu. Mungu ni Mungu, anataka vitu vizalishwe, anataka ongezeko. Mungu anawaambia kwamba waijaze nchi, lakini anazungumza kwamba mkaitiishe, mkaweke vitu vyote chini ya mamlaka. Anampa Adamu uweza wa kuvitawala na kuviweka vitu vyote na kuvitiisha chini ya mamlaka yake. Kwa hiyo Adamu ya kwanza hakuwa dhaifu, hakuwa mnyonge. Haleluya! Adamu wa kwanza hakuwa dhaifu, hakuwa mnyonge. Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, haleluya, yeye ndiye mshindi, haleluya. Adamu wa kwanza alianguka na kupoteza mamlaka yake, lakini Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo alishinda, ni mshindi, haleluya. Katika Mwanzo 3:15 anasema kwa uzao wa mwanamke utamkanyaga nyoka, haleluya, utakiponda kichwa cha nyoka. Yesu Kristo ilikuwa nabii wa Yesu Kristo anasema kwamba kwa uzao wa mwanamke akatazaliwa Yesu, na kweli Yesu akazaliwa kwa uzao wa mwanamke, haleluya. Huyu Adamu wa pili ndiye ambaye ana ushindi, ametupa ushindi, haleluya. Ndiye ambaye ameshinda kifo, ameshinda magonjwa, ameshinda udhaifu, ameshinda vitu vyote, haleluya. Katika yeye huko ndiko tunakochukua nguvu zetu na mamlaka tuliyo nayo, haleluya. Biblia inaniambia kwamba alipokufa na kufufuka, haleluya, Mungu alimwadhimisha mno, akampa jina linalopita majina yote, ili katika jina hilo la Yesu Kristo kila goti ipigwe na kila ulimi ukiri kwamba Kristo ni Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Adamu wa kwanza alipoteza mamlaka yake. Adamu wa kwanza kwa ajili ya uasi na kutenda dhambi, mamlaka aliyopewa ya kutawala, ya kukanyaga na kuviweka vitu vyote chini ya mamlaka yake alipoteza. Haleluya. Lakini amekuja Adamu wa pili ambaye anaitwa mpaka mafuta, anaitwa Yesu Kristo, haleluya. Anaitwa Yesu Kristo, haleluya. Anaitwa mkombozi, anaitwa mfalme mwenye nguvu zote. Mabegani mwake kuna uwezo wa kufalme, mabegani mwake kuna nguvu. Anaitwa Yesu Kristo ambaye mbele yake hakuna Sababu Yesu Kristo, Adamu wa pili, ana mamlaka yote. Kama Adamu wa kwanza alipoteza uwezo, alipoteza nguvu, alipoteza mamlaka, Adamu ya pili amerudisha mamlaka, na mamlaka hii amelipa kanisa, amekupa mimi na wewe. Haleluya! Wakati mwingine huwa tunashindwa kutambua kwa sababu tunapitia mazingira na tofauti mbalimbali ambazo zinaonekana haziwezi kubadilika, na shetani anapenda kuficha mamlaka ulionayo wewe mwamini. Anataka usijue. Haleluya! Anataka usijue wewe ni nani, anataka usijue wewe ni nani, anataka anazuia usitambue wewe ni nani na mamlaka iliyo kwako. Biblia inazungumza hapa, mwanadamu wa kwanza alipewa mamlaka na utawala. Kwa hiyo tunaona mamlaka inaanzia kitabu cha Mwanzo, lakini tunaposoma katika kitabu cha Yoshua tunaweza kuona jinsi watu waliodumu na kumwamini Yesu na kumwamini Mungu katika maisha yao, waliomjua Mungu ni nani, waliotembea na Mungu nani kwamba ni nani. Na tunaona Mungu aliweka kitu cha tofauti. Waliotumia mamlaka hayo vizuri na kuwa washindi katika maisha yao, walitumia nafasi za kiroho na kuwa washindi katika maisha yao. Kwa hiyo kama nilivyosema pale kwamba tutaangalia Agano la Kale, hebu fungua katika kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza, kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa pili mpaka wa 5, tutasoma mpaka wa 6. Musa mtumishi wangu amekufa. Haya ni maneno ya Mungu. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakuwa mpaka wenu. Mstari wa 5. Hapatakuwa, piga mstari huo, anasema kwamba hapatakuwa mtu yeyote, unasikia? Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao kwamba nimewapa. Kanaani. Labda nianze kwa kusema hivi, maisha ya wana wa Israeli yalikuwa katika hatua tatu.
Uzoefu wa Mungu na Israeli uko katika hatua tatu kubwa na hatua nyingine ndogo ndogo ndani yake. Hatua ya kwanza kubwa ambayo Mungu alipoanza kushughulika na Israeli, alishughulika kuanzia ule mlango wa tatu wa kitabu cha Kutoka, anapomtuma Musa aweze kuwakomboa katika mikono ya Farao, Farao mwenye nguvu, Farao mwenye uweza, Farao ambaye hawezi kutikisika. Lakini Mungu alipoingilia kati akimtumia Musa mtumishi wake, Biblia inasema akawakomboa wana wa Israeli kutoka kongwa na utumwa wa Farao. Farao akashindwa, wana wa Israeli wakashindwa, kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu yao. Wakapita katika bahari, wakaona maadui wao wakiangamia, wakavuka ng'ambo, wakashangilia sana. Hiyo ni hatua ya kwanza au safari yao inapoanza inafananishwa na nini? Kutoka mkononi mwa Farao. Inafananishwa na sisi wa Kristo tunapookoka. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa. Mungu huwa anatutoa katika nguvu za shetani. Mungu huwa anatuondoa katika mamlaka ya dhambi. Mungu huwa anatuokoa kutoka mapepo na nguvu za giza. Mungu huwa anatuokoa kutoka mila na desturi. Mungu huwa anatutoa katika laana na mikosi za ukoo. Mungu huwa anatuondoa katika vitu vyote ambavyo muda wote shetani ametuonea na kutuharibu. Anatufungua kwa namna hiyo. Kwa hiyo tendo la wana wa Israeli kuokolewa katika mkono wa Farao kutokana na kongwa za Farao ni kuokoka katika nguvu hizo. Ni hatua ya kwanza, inafananishwa na maisha ya Mkristo. Haikuishia tu kushinda na kuvuka bahari ya Shamu, haikuishia hapo. Wana wa Israeli waliendelea na safari. Biblia inasema walijifunza mambo ya Mungu kwa miaka 40 pale jangwani. Waliuona wema wa Mungu, waliona matendo makuu ya ajabu ya Mungu. Ni nyakati katika maisha ambayo walipitia. Waliona Mungu akiwalisha mana, waliona Mungu akiwapigania na adui, waliona Mungu akiwapa viatu vyao, Biblia inasema haikuchakaa wala hakuwepo mgonjwa na dhaifu ndani yao. Waliona Mungu akiwapa kware vyakula. Waliona miujiza kadha wa kadha, na Mungu akawafundisha ibada, akawafundisha sheria, akawafundisha namna ya kumwabudu Mungu na kumpenda, akawafundisha mambo haya, namna ya kuishi. Haleluya! Katika jangwa walijifunza, Mungu aliendelea kuwafundisha. Walipita katika majaribu mengi, walipita katika njia nyingi. Safari ya jangwani inafananishwa na maisha ya Mkristo, jinsi anavyotembea. Wakati mwingine anatembea anashindwa, lakini Mungu anaendelea kumuinua. Ninaonyesha safari jinsi ya kuishi maisha ya Kikristo na jinsi ya kujua mapenzi ya Mungu. Safari ya jangwani ndivyo ilivyo, lakini haishi hivyo kuishi hivyo. Iko safari inaendelea mara ya mwisho. Mungu hakufanya lengo lake kwamba wana wa Israeli waishie jangwani alafu safari iwe imemalizika na kusudi la Mungu liwe limeisha. Kusudi la Mungu ni kufika Kanaani. Haleluya! Kusudi la Mungu ni kwenda kuchukua nchi, ni kwenda kudhibiti nchi, ni kwenda kutawala na kuitisha nchi. Hilo ndio kusudi la Mungu la mwisho. Haleluya! Hili kusudi ni kwamba Mungu anawaingiza Kanaani. Haleluya! Kama ambavyo tunasoma katika kitabu hiki, Mungu anawaingiza Kanaani, anawaingiza si jangwani. Hawakuhitaji kufanya kazi ili wale. Kazi yao ilikuwa ni kuamka na ni kuamka na kulala, lakini asubuhi chakula kipo. Wala hawakuhitaji kuhangaika jua, wala hawakuhitaji air condition jangwani, kwa sababu kulikuwa na wingu siku zote lilikuwa linawazunguka. Haleluya! Wala hawakuwa na shida usiku, kwa sababu usiku kulikuwa na mwanga, kulikuwa na wingu la moto usiku lililokuwa linawaongoza. Kwa hiyo jangwani vitu vyote Mungu ana provide, Mungu analeta. Haleluya! Ndivyo yalivyo maisha ya Kristo wakati mwingine. Haleluya! Kutoka Misri kuingia jangwani, kutoka jangwani kwenda Kanaani.
Wanapoingia Kanaani sasa, Mungu anaeleza, anaweka ufahamu wao mpya. Haleluya, kwamba Kanaani sasa kila kitu si cha mchezo, ni mahali Kanaani ni mahali pa kuchukua wajibu. Haleluya, ni mahali pa kupigana, ni mahali pa kunyang'anya, ni mahali pa kupanda na kuvuna. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Yoshua, walipofika Kanaani mana ilikoma. Haleluya, kukoma kwa mana, maana yake sasa maisha mapya yanaingia, kwamba sasa mtahitaji kulima, mtahitaji kufanya kazi. Haleluya, ndivyo ilivyo maisha ya Kanaani yanawafundisha Wakristo, haleluya, wanapochukua wajibu ili kutimiza kusudi ambalo tumesoma pale mwanzo, kuongezeka. Na ni kanuni ya kuongezeka inaonekana katika kitabu hiki sasa, kwamba sasa ni kwenda kuteka, ni kwenda kuteka. Haleluya! Maadui ambao wanaenda kupambana nao si maadui dhaifu, ni maadui wenye nguvu, ni maadui wenye uweza, ni maadui waliojenga maboma, ni maadui ambao wamestarabika wakati ule, ni maadui ambao wanajua kutumia vyuma, wanatumia magari ya farasi na vyuma, ni maadui wenye nguvu nyingi. Na hawa maadui si kwamba ni maadui tu, lakini wana miungu yenye nguvu. Haleluya! Miungu ya Wakanani yenye nguvu iliyo mingi, ambayo vita vyake sio vya mchezo michezo, sio vya damu na nyama. Haleluya! Ni vita vya kiroho. Vita vya kiroho vinapotangulia, nyuma yake Mungu anakuwa pamoja nao. Haleluya! Kwa hiyo wanapoingia kule, kwa hiyo Mungu anawaagiza vita ile kwamba wataingia kuteka na kuchukua na kutawala na kumiliki na kuongezeka na kuwa taifa. Haleluya, haleluya! Ndivyo ilivyokuwa Kanaani, ndivyo ambavyo hii hatua katika maisha ya Mkristo inaondoa zile hatua nyingine za Ukristo wa kawaida, Ukristo wa kuokoka wa mwanzo, Ukristo wa pili wa jangwani ambapo kila kitu ni vyepesi vyepesi tu. Lakini hatua ya pili ambayo ndio somo langu linamaanisha kuchukua nafasi na kushinda, ni pale ambapo Kristo unachukua nafasi kama Mkristo kupambana, kuchukua wajibu, na kama kanisa linasimama katika nafasi yake na linajua lina mandate, lina wajibu juu ya kuteka nyara, kuharibu fikra na mawazo, ili jina la Kristo lipate kuinuliwa mahali pale walipo. Haleluya! Kwa hiyo tunaona, tumesoma katika ule mstari wa Joshua, anasema kwamba mtumishi wangu amekufa, ondoka, vuka mto Yordani, wewe na watu hawa mwende hata nchi niwapayo Israeli. Nchi ile Kanaani haikuwa na watu wagonjwa wadhaifu dhaifu kama nilivyosema, ni watu wenye nguvu kuliko Israeli. Haleluya! Kwa hiyo Biblia inasema kwamba ule mstari wa 3, Mungu anatoa agizo. Haleluya! Anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo miguu yako nimewapa ninyi. Haleluya! Hii ni kanuni ya msingi, ni kanuni iliyofanya kazi wakati wa Yoshua, na katika Agano Jipya kuna mifano mingi, na ni kanuni ambayo ipo inatufaa sasa katika kanisa letu, katika maisha ya kanisa la leo, wale wanaojitambua wao ni nani. Biblia inasema kwamba pale tulipokanyaga, anasema tazama pale mtakapokanyaga nyayo zenu, haleluya, nimewapa. Mungu ndivyo anavyosema. Mungu anaweza kusema asubuhi ya leo, anasema kwamba popote ambapo umekanyaga nyayo zako zimepita hapo, anasema nimewapa. Ndivyo anavyomwambia Yoshua. Kwa hiyo anathibitisha. Kwa hiyo tunaona kwamba anampa Joshua mahali ambapo amekanyaga patakuwa pake. Anasema nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Mstari wa 5 anasema hivi, hapatakuwa, nasikia, hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Ndio Haleluya, anamwambia awe nani kule Kanaani, liwe jeshi la namna gani, awe mtu mkubwa namna gani, awe mfalme wa namna gani, anasema hakuna. Hebu sema hakuna, hebu sema hakuna. Anasema hakuna atakayesimama mbele za uso wako. Ninapoendelea kuzungumza maneno haya, anza kupokea. Haleluya, anza kupokea, anza kupokea, useme mwenyewe. Inawezekana kule kazini kwako, inawezekana kwenye familia zako, inawezekana kwenye mambo ya shughuli zako, inawezekana kokote uliko, kuna vitu vimesimama asubuhi ya leo, vimesimama wima kama mlima, lakini chukua ukiri ambao Mungu anampa Yoshua, anasema popote utakapokuwa, utakaposimama, hakuna yeyote atakayesimama upande wako. Haleluya. Kama unatambua mamlaka ulionayo, kama unatambua nguvu za kimungu ulizonazo, kama unatambua urithi na ahadi za Mungu zilizopo katika neno lake, kama unatambua asubuhi ya leo, anza kupokea. Hata kama uelewi, mwambie, jisemee mwenyewe katika mazingira yoyote ulionayo, umwambie kwamba hakuna atakayesimama mbele yangu, hakuna atakayesimama mbele yangu, hakuna, hakuna. Anamwambia hapo Yoshua, anamwambia wala hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele za wako siku zote. Na ninataka kuambia asubuhi ya leo, kama kweli umeokoka, kama unampenda Mungu, chukua mstari uwe mali yako asubuhi ya leo, uruhusu moyo wako, uruhusu imani yako kwamba hakuna kitakachosimama wakati wewe una Mungu, wakati wewe una Bwana. Kama ni wachawi, kama ni nguvu za giza, kama ni mazingira yoyote, haleluya, kama ni kitu gani kinachoweza kutisha, hakuna, hapatakuwa mtu, kitu chochote katika maisha yako ya uhai. Anaambia Yoshua kwamba kitasimama mbele za uso wako. Neno hilo lililozungumzwa kwa Yoshua ni neno lililo hai, linageuka liwe uzima kwako asubuhi ya leo. Ukiri wako, chukua ukiri ulionao kwamba nimeamini, nimekubali, hata kuwepo mtu, haleluya, nimemwamini Yesu, Mungu amenipa mamlaka, mimi ni mwana wa Mungu, nimezaliwa mara ya pili, nimesamehewa na kutakaswa, nimejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sasa basi, nalichukua neno hili kwa imani kwamba hata pakuwepo mtu atakayesimama, awe mrefu au mfupi, au na mapepo au na nguvu giza, au namna gani, au mazingira yoyote, hapatakuwa. Haleluya, haleluya. Biblia inaniambia pale Yoshua anaambiwa ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Haleluya. Mungu wa Yoshua ni Mungu wako. Anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Inawezekana asubuhi ya leo unapita katika mapungufu, unapita katika kushindwa. Inawezekana ni ada za watoto, inawezekana mambo mengi hayaendi, inawezekana leo, unawezekana hujanywa hata chai. Mambo mazingira yanayokupitia ni mambo mengi ambayo huelewi. Wakati mwingine unafikiri mambo ya kawaida yamekuganda, yamekuganda wala hayatoki. Inawezekana si mwaka mmoja au miwili, lakini asubuhi ya leo chukua neno la Mungu hapa, anasema sitakupungukia wala sitafanya nini? Sitakupungukia wala sitakupungukia wala. Hebu nyosha mkono kama sitakupungukia wala sitakupungukia wala. Anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Sahau mazingira uliyokuwa nayo nyuma, jana na juzi na leo. Kuanzia leo, haleluya, Mungu wangu, Mungu wako anasema kwamba sitakupungukia wala kukuacha. Na anaongeza pale, anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Wale wanaoteka, wale wanaochukua nafasi ya kushinda, mioyo yao ni kama simba, imani yao ni kama simba, kwa sababu wanajua aliyomwamini. Watu hao, anaweza kuwa mama kijana mdogo, yupo hapo kijana mdogo, simama, amaliza form 4 sasa, yupo. Haleluya. Anaweza kuwa huyu, haleluya, lakini kama amejazwa nguvu za Mungu, amemjua Mungu anayemtumikia, ana nguvu za ajabu, kwa sababu uzao na uzima wa Mungu unatembea. Anaweza kuwa mama, anaweza kuwa kijana, Anaweza kuwa mzee, haleluya, haleluya, anapotambua yeye ni nani, haleluya, anayemtambua kwamba Yesu ni nani. Paulo akasema namjua niliyemwamini, haleluya, na kusadiki kwamba aweza kulinda kile kilichowekwa amana, haleluya. Anasema namjua huyu Yesu na nimesadiki kwamba anaweza, haleluya, kulinda, haleluya, kupigana kwa ajili yangu, kunishindia, kwa sababu mtu ambaye ana Yesu, jeshi gani linaweza kusimama mbele yake? Kule Uingereza kulikuwa na mwombaji mmoja alikuwa anaitwa John Knox. Alikuwa na nguvu za kiroho kwa sababu alikuwa anamjua Mungu wake. Huyu John Knox alikuwa tishio hata kwa mfalme wa Uingereza. Mfalme wa Uingereza anasema aheri, akasema aheri nikutane na kikosi cha jeshi la watu 10,000 kuliko kukutana na mtu huyu anaitwa John Knox. Sijui inakuingia kama mwamini jinsi wewe ni nani, jinsi ambavyo Mungu ameweka mamlaka ndani yetu. Wakati mwingine tunashindwa kutumia, wakati mwingine tunatetemeka, wakati mwingine tunatumia njia za kidunia na njia za mkato. Wakati mwingine mazingira yanapokuja yanatutisha. Haleluya! Nataka niseme hapa, ifike mahali hatuogopi lolote. Haleluya! Katika utumishi wetu tunalo kanisa dhaifu kwa sababu halijui kutumia mamlaka yaliyoko ndani ya Yesu Kristo. Tunalo kanisa dhaifu, haliwezi hata kubomoa ngome za shetani kwa sababu kanisa halina muda na mambo ya kiroho. Haleluya! Mfalme wa Uingereza akasema kwamba ninamwogopa John Knox. Alikuwa ni mtu mmoja tu, lakini anamlinganisha na kikosi cha watu jeshi 1,000, 10,000 wa Uingereza. Anasema aheri nikutane nao hawa kuliko mtu huyu. Sijui alikuwaje. Haleluya! Nadhani alijua yeye ni nani, alitambua yeye ni nani, alitambua kwamba yeye ni mwana wa Mungu, alitambua kwamba Yesu amempa mamlaka, alitambua kwamba anaweza mamlaka yale yale yanaweza kubomoa viambaza. Alikuwa anatambua namna kuteka na kunyang'anya na kuwa mshindi katika maisha ya kiroho. Haleluya! Ninazungumza na washindi asubuhi ya leo. Washindi si watu wanaolala, washindi wanapigana vita. Washindi si watu kulala usiku wote. Washindi si watu ambao wanashindwa kuomba na kufunga. Washindi ni watu ambao wanasimama wanapotafuta nafasi, wana uchungu na roho. Washindi ni wale watu ambao wanasimama wanataka kuona ufalme wa Mungu unajengwa na kuenea. Washindi ni watu ambao wanasimami, sio watu legelege, ni watu ambao wanachukua nafasi zao na kukazana na kusema kwamba tumeokoka. Hawa washindi hawabaki kule kule Misri ambapo ni ukombozi tu, hawabaki pale Kanani ambapo mambo yote Mungu anatoa, lakini wanaingia Kanani. Kanani ni nchi ya vita, mahali pa kupigana na kuchukua ushindi. Haleluya! Kwa hiyo Yoshua anaambiwa popote atakapokanyaga, nataka uanze kuamini mazingira. Labda una mahali unataka kufanya biashara, huna hela au una kiwanja, anza kuzunguka, kanyaga pale. Haleluya! Useme nitajenga kwa jina la Yesu. Haleluya! Mnagombania kazi, hebu simama useme kwamba kwa sababu umenipa, nataka mahali hapa pawe chini ya miguu yangu. Haleluya! Wakristo wanaofahamu mamlaka hayo wana furaha sana na kutembea na Mungu. Lakini Yoshua kabla ya kuteka nchi ile, kabla ya kuchukua Kanani yote na kuiteka, kulikuwa na mji ambao ulikuwa unawakilisha Kanani nzima. Mji huo ilikuwa ndio ngome, ndio ngome ambayo ukishinda Jeriko umeshinda Kanani yote. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo Yoshua alitakiwa afanye kwa maelekezo ya Mungu ilikuwa ni kuiangusha ngome ya Yeriko. Hata sisi Kwa njia ya Roho Mtakatifu Mungu atusaidie. Kabla hatujapanda, kabla hatujaanzisha vitu, kabla mambo mengi hayajabadilika na kuona mambo yanatokea, kama ziko ngome tunataka kuziangusha katika jina la Yesu, kwa sababu ngome zinakuwa kikwazo cha sisi kusonga mbele. Kwa hiyo Kanaani, Yeriko ulisimama kama ngome ambayo bila kuangushwa Kanaani haiwezi kuchukuliwa. Kwa hiyo tunasoma katika maandiko haya Yoshua mlango wa 5. Yoshua mlango wa 5. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akainua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mnene akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa. Hebu weka mstari pale. Anasema, lakini nimekuja sasa. Haleluya. Nili amiri jeshi la Bwana. Haleluya. Yaani mimi ni kamanda wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Ule mlango wa kwanza, Mungu amezungumza maneno, amemwambia kwamba amemwambia kila mahali utakapokanyaga, amemwambia kwamba sitakupungukia wala sitakuacha. Tumesoma hivyo. Haleluya. Amesema kwamba hakuna atakayesimama mbele za uso wako. Lakini sasa kama nilivyosema, Yeriko inasimama kama ngome inayowakilisha nguvu zote na mapepo yote ya Kanaani. Sasa ilibidi uwepo uthibitisho kwamba Mungu anaposema kwamba nitakuwa pamoja na wewe, sitakuacha wala sitakupungukia, Mungu ajithibitishe mwenyewe. Kwa hiyo mfano wa huyu jemadari, huyu kamanda wa mbinguni anayeongoza majeshi ya mbinguni, aje, unadhani huyo ni nani? Ni Yesu Kristo. Haleluya. Alikuja kwa Yoshua, haleluya, kuthibitisha kwamba yuko pamoja na yeye. Alikuja kama amiri jeshi, anamweleza kwamba sasa wewe utakuwa unapigana kimwili kwa namna ya kawaida, lakini mimi ndio nitapigana upande wako. Haleluya. Wewe utakuwa unapigana, unaongoza vita, lakini nyuma yake, haleluya, kwa sababu hawa Kanaani wana miungu, ni vita vya kiroho na kimwili pia. Kabla hajaanguka, kabla vitu vyote havijaanguka, kabla Kanaani hawajamalizika, lazima ulimwengu wa roho ushughulikiwe. Mimi nitashughulika na ulimwengu wa roho. Amekuja na upanga wa amiri jeshi. Haleluya. Kwa hiyo kumthibitishia Yoshua kwamba atakapopigana vita, Mungu Yesu Kristo atakuwa upande wake. Katika Mathayo mlango ule wa 28 mstari wa 19, anasema ule mstari wa mwisho kabisa, anasema tazama, niko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Mpendwa, asubuhi ya leo usijaribu kupigana vita peke yako, usipigane vita vya kiroho peke yako. Kwa nguvu zako utaweza, lakini ukijua kwamba unaye huyu anaitwa jemadari wa vita, mkuu wa vita, anayeitwa huyo, anasema kamanda mkuu, amiri jeshi wa majeshi ya mbinguni. Ukijua unaye huyo, vita vyako ni vyepesi, kwa sababu vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Lakini lazima sisi tutangulie mbele, yeye anakuwa upande wetu. Ni sisi tufanye maamuzi. Tukikaa, kamanda hawezi kufanya kazi. Haleluya. Tukisimama, sisi tunachukua hatua kwa imani, tunachukua kwa imani, tunakwenda. Haleluya. Tukijua kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, tunafanya maamuzi kwa imani na ujasiri, tunakwenda mbele, tunasonga mbele bila kuogopa. Tunajua kwamba upande wetu yuko amiri jeshi, haleluya, anaitwa Yesu Kristo, ambaye ameshinda Nafasi kwamba mahali hapa lazima kabadilike, hali hii tunaiona lazima badilike. Tunachukua kwa imani kama wanadamu, tunasema mazingira haya hayadilishi, nyumbani kwangu hayadilishi, familia yangu haidilishi, hali ya kanisa haidilishi, namna ambavyo kadri huduma zinavyoendelea haidilishi. Tunasimama kwa kuwa yeye ametuagiza, tunasimama kwa mamlaka aliyotupa kwa jina lake, tunafanya yasiyowezekana, tunamwamini, tunaenda na kusonga, tunaenda na kusonga, tunaenda na kusonga, tunaitenda kazi ya Bwana. Haleluya. Katika nyumba ya Bwana hakuna wadhaifu wala wanyonge. Wale wanaomjua Mungu wao hawataruhusu unyonge, hawataruhusu udhaifu ndani yao. Tuna neno la Mungu, tuna neno la Mungu, tuna ahadi za Mungu, tuna kweli ya Mungu ndani yetu, tunaye Roho Mtakatifu, tunayo jina la Yesu, tunayo damu ya Yesu. Haya yote yapo ndani yetu. Haleluya. Anamwambia Yoshua, mimi ni amiri jeshi wa Bwana, wa Bwana wa majeshi pale. Kwa hiyo Yeriko lazima ianguke. Hebu sema Yeriko lazima ianguke. Yeriko ulikuwa ni mji wenye nguvu sana, na miji mingine yote ilikuwa inaogopa Yeriko. Biblia inasema Mungu akamwambia, vita hii ni nyepesi tu, nitapigana mimi. Biblia inaniambia kwamba waliambiwa kwa siku 7 wazunguke ule mji, wakazunguka siku 7. Siku 7 ni siku za ukamilifu. Wakazunguka ule mji, wakazunguka siku 7, hakuna kilichotokea. Siku ya mwisho waliambiwa wazunguke mara moja. Walipozunguka siku ya mwisho, waliambiwa wapige kelele. Haleluya! Kwa namna ambayo mimi sielewi, kwa namna ambayo mimi sielewi, Roho Mtakatifu alikuwepo pale, majeshi ya Mikaeli yalikuwepo pale, nguvu za kimbingu zilikuwa mahali pale. Biblia inaniambia kwamba walipopiga kelele mara mwisho, walipozunguka, kuzunguka maana yake nini? Walikuwa wanaomba, walikuwa wanateka. Haleluya! Walikuwa wanazunguka wakisema hapa ni mahali petu, wakisema kwamba hapa lazima ushindi upatikane. Hawakuwa wanazunguka bure tu, walikuwa wanakiri. Haleluya! Kuna nguvu kubwa ya kukiri, kuna nguvu kubwa ya ukiri wako. Haleluya! Kuna ukiri juu ya tatizo. Unapokuwa katika tatizo, kuna nguvu kubwa ya kukiri kwamba mimi ni mwana wa Mungu, na unalizunguka tatizo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya saba. Haleluya! Na siku ya saba unazunguka lile tatizo, unasema kwamba tatizo hili ninalizunguka, ulizunguka kwa jina la Yesu. Haleluya! Mama, dada, nisikie neno hili asubuhi ya leo. Kuna mambo ya kuzunguka. Inawezekana umezunguka mara moja umechoka. Haleluya! Umezunguka mara moja umekata tamaa. Nataka kusema siku ya saba ni siku ya ukamilifu ambapo uzunguka kuta lazima zianguke. Hebu sema kuta lazima zifanye nini? Kuta lazima zifanye nini? Kuta lazima zifanye nini? Kata zianguke. Haleluya! Ngome lazima zishuke chini, zitii mamlaka na nguvu ya watu wa Mungu. Haleluya! Wanahistoria wanasema kuta zilianguka kama inaanguka karatasi tu. Haleluya! Kwa sababu Mungu wa kweli aliangusha Yeriko. Ziko Yeriko nyumbani kwako, ziko Yeriko ndani ya kanisa. Hebu anza kuzitamka sasa. Napoendelea kuzungumza, napoendelea kuhubiri, zichukue Yeriko ambazo za kuzunguka, zile kuta anza kuzunguka nazo. Haleluya! Zimekusumbua muda mrefu, sema katika jina la Yesu Kristo ninaangusha kuta hizi. Haleluya! Maana umesema mahali uliponipa patakuwa pangu, na mimi nasimama naungana na kukiri pamoja na Yoshua kwamba kuta lazima zianguke. Haleluya! Hayo ndiyo mamlaka ambayo watu wa Mungu wamepewa. Haleluya! Wanapolitumia jina la Yesu kwa usahihi, wanapolitumia damu ya Yesu Kristo, wanapomtumia Roho Mtakatifu, wanapokiri maneno ya ukiri wao kwa imani. Haleluya! Anza kutumia imani kukiri. Tunataka Wakristo ambao wanakiri. Kuna nguvu kubwa ya kukiri. Usiwe Mkristo wa maombi yale ya kupiga magoti, maombi ya kitakatifu ya kidini. Uwe ni mtu mwenye fujo. Wapentekoste ni watu wenye fujo. Haleluya! Ni watu wenye maombi ya fujo. Usiku wewe ni kama huoni kuna kitu kinakuzunguka, simama kwa jina la Yesu. Kiri, mwambie kwamba nasimama kwa nguvu na mamlaka niliyopewa ya jina la Yesu. Hata kama sijui chochote, nimeokoka, ninamwamini Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nasimama, na lazima uwe mshindi. Haleluya! Nyosha mkono wako na kupiga makofi kumshangilia Mungu. Haleluya! Tunaambiwa Yaani kulikuwa kumefungwa kabisa, lakini ulianguka. Baadaye Kanaani nzima ikachukuliwa. Nimesema nitazungumza mfano katika Agano la Kale, nizungumze mfano mwingine katika Agano la Kale. Hebu fungua katika kitabu chako Samueli wa pili, Samueli wa pili mlango wa 23. Samueli wa pili mlango wa 23 ni mstari wa mwisho, karibu na mwisho wa kitabu cha Samueli wa pili. Katika huu mlango wa 23 wanazungumza juu ya mashujaa wa Daudi, wale ambao walifanya mambo makubwa, walikitumia jina la Bwana Yesu. Na hapa kuna shujaa anaitwa Shama. Ule mstari wa 11 unasema hivi: na baada yake kulikuwa na Shama mwana wa Age Mharari, nao Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lehi. Palikuwapo konde lililojaa midengu, na watu wakawakimbia Wafilisti. Ila weka pale mstari wa 12, kamstari akasema ila, unasikia? Hebu sema ila. Anasema ila huyo Shama alisimama katikati ya konde lile, hakusimama tu, akalipigania, akawaua Wafilisti, naye Bwana, sio Shama, akafanya wokovu mkuu. Tunasoma mwandishi anaeleza habari hii, alirekodi habari hii, aliweka kwenye kumbukumbu, kwa sababu ilikuwa habari kubwa ya mtu anayetenda matendo makuu ya Mungu. Huyu Shama alikuwa mmoja wapo wa Israeli, lakini ghafla likaja jeshi la Wafilisti. Kama ilivyo kwako kwa maisha yako, siku zote kunakuwa na jeshi. Likaja jeshi, hatutaepuka jeshi, litakuwepo jeshi siku zote, lakini inategemeana Mungu unayemwamini. Anasema likaja jeshi la Wafilisti linakuja kukanyaga kanyaga ile midengu, ile shamba la midengu. Anasema lilikuwa limezaa sana katika ile bonde. Unaweza kuweka somo lingine hapa, kulipigania bonde au konde la midengu, kulipigania. Haleluya! Unaweza kuweka kichwa kingine cha habari, kulipigania konde au shamba la midengu. Waisraeli wote walipoona hao Wafilisti wanakuja, wamewazunguka, wote walikimbia. Lakini Biblia inatuambia kwamba huyu Shama, Biblia inatuambia huyu Shama, ila ule mstari wa 12, ila huyo alisimama katikati ya bonde lile, konde lile, akalipigania. Ndio mstari unatuambia akasimama kama nini? Akalipigania. Waoga wote huwa wanakimbia. Hapa hata kanisani hapa tukitangaza mambo mazito, waoga huwa wanakimbia. Nasema uongo? Tukitangaza maombi wanafanya nini? Tukitangaza semina za ushuhudiaji wanafanya nini? Waoga wote wanafanya nini? Hebu sema wanafanya nini? Sema waoga wote wanafanya nini? Lakini ila Shama, haleluya, akasimama katikati.
Namna gani? Anasema akanipigania. Alikuwa anaujua uweza wa Mungu, alikuwa anazijua ahadi za Mungu, alikuwa anajua kwa imani. Mtu ambaye ana imani katika Mungu hakuna linalomshinda. Kwa hiyo akachukua hatua. Haleluya! Akasema hata wengine kama watakimbia, lakini akasimama. Nataka nikwambie, kuna wakati mwingine mahali fulani unaweza kusimama peke yako. Wakati mwingine wengine wanapokata tamaa, unataka usimame peke yako. Haleluya! Kwa sababu vita ni vya Bwana. Alimjua Mungu wake, alimjua Mungu huyu wa Yoshua. Haleluya! Jinsi ambavyo ni jemadari mkuu na uwepo wa Mungu wake alijua. Alijua kwamba vita vya Israeli siku zote hapigani mtu peke yake, kwa sababu Mungu yuko upande wako. Hata sisi Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Haleluya! Biblia inaniambia Shama akaanza kupigana. Haleluya! Walipokuja Wafilisti wote aliwafyeka, akawaua, akawaangamiza. Alizikumbuka ahadi za Mungu. Alikumbuka katika Kumbukumbu la Torati, Musa anawaambia Waisraeli, anasema kwamba mtu mmoja, haleluya, aliyeshujaa atafukuza watu jeshi la watu 10,000. Alijua kwamba kuna ahadi hiyo, na alijua mifano ya kina Samson, haleluya, kwamba Samson peke yake aliweza kupigana jeshi peke yake, haleluya. Alijua nguvu iliyopo katika uwezo na nguvu za Mungu. Yupo mama hapa, yupo kaka hapa ambaye anasema mimi peke yangu, hata wengine wasiposimama upande wangu, mimi nitasimama, haleluya, kulitetea lile konde, haleluya. Yupo hapa, haleluya. Huwa nampenda maneno ya Osborne, T.L. Osborne. Alikuwa mwinjilisti, alifariki siku nyingi sasa, lakini alikuwa na maneno ambayo yalikuwa yanatia moyo. Anasema hivi Osborne, anasema ni kweli tuna wahubiri wengi na wote wanahubiri Injili, ila mimi naona ule wito ambao amenipa, naona kwamba siangalii kama kuna mtu mwingine, naona mimi mwenyewe nawajibika mbele za Mungu. Tumeharibiwa nyakati hizi, tuna Ukristo wa kidini, tuna Ukristo wa mazoea. Mungu wetu hawezi kutumikiwa katika udhaifu. Mungu wetu hawezi kutumikiwa katika unyonge. Mungu wetu hawezi kutumikiwa kivivu kivivu. Amka wewe uliyelala asubuhi ya leo. Mungu wetu anatumika na watu waliojitoa kwa imani kwamba Mungu atawatumia, na watakapoamini maneno haya, Mungu ataanza kutenda kazi pamoja nao. Kwa imani wataanza kuona ngome na nguvu zikianguka. Tuna Wakristo wengi nyakati hizi wanapenda kuombewa. Si vibaya kuombewa, haleluya. Kuna wakati hata mimi huwa naombewa, haleluya. Lakini tuna taratibu na desturi za watu ambao wanapenda kuombewa. Wameweka watu manabii wao, kila mtu hapa ana mtumishi wake ambaye anamuombea na kumsaidia. Asubuhi ya leo amka, haleluya. Mungu wewe mwenyewe tangu alipokuokoa amekupa mamlaka, amekupa nguvu, haleluya. Wewe mwenyewe simama, haleluya, chukua hatua, jifunze. Akina Shama walifanyaje? Walisimama kwa imani, waliamini neno la Mungu, wakatetea konde, haleluya. Utasema asubuhi ya leo, utasema na mimi ni mmoja wapo. Utasema kwamba na mimi nitachukua hatua. Utasema kwamba nitageuka udhaifu kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo, haleluya. Tunaambiwa katika mstari ule, anasema kwamba naye Bwana akafanya wokovu mkuu siku ile. Tunapokwenda katika Agano Jipya ambapo ndiko kwenye application, Mathayo 11 mstari wa 12. Mathayo Mstari wa 12 anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanafanya nini? Wenye nguvu wanafanya nini? Anasema tangu siku za Yohana, Yesu anazungumza hapa. Kwa hiyo wale ambao wana nguvu, nguvu zinazungumzwa hapa ni nguvu gani? Je, ni nguvu za vifaru na majeshi na ndege zilizoonyeshwa za makomando kule sikukuu ya uhuru? Ndio hao? Haleluya! Wanaojua neno analosema ndivyo ni kweli. Ahadi ambazo ameahidi katika neno lake ni kweli. Ahadi za Mungu ambazo ameahidi Yesu Kristo haziumbi. Wanazichukua ahadi hizo na zinakuwa sehemu yao. Asubuhi nilizungumza, nilisema Nigeria imeinua watumishi wengi wenye nguvu. Ukiwauliza watu wanaofunga masiku na ambao hawana mchezo katika maombi ni watu wa Nigeria, kwa sababu mapepo nayo ni mengi na nguvu za giza nazo ni nyingi, na Uislamu nao unakuja kwa nguvu nyingi sana. Kama wasingesimama wangekuwa wamemezwa. Lakini Wakristo wa Nigeria kwa sababu ya vitisho wanapopambana navyo, wanajua kutumia mamlaka walionao katika jina la Yesu Kristo, pamoja na uchafu mwingi, lakini wanajua kutumia jina la Yesu Kristo, wanajua kutumia mamlaka, wanatambua mamlaka. Na wanapoomba wa Nigeria hawaombi kama wamelala hivi, tuna pamoja, hawaombi namna hii, wanasema Mungu, haya ni maombi ya Waingereza. Wao wanasimama na kuomba, tunaposema kusema wanaomba na kuomba, unaona wako serious kwa sababu wanajua Mungu anamtumikia. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, hebu geuza maombi yako. Haleluya. Mara nyingi huyu umelala kitandani, umeamka, amka. Hata kama unapiga ngumi hewani, sema Bwana nakushukuru, umeniokoa. Hata kama majirani wanakuendea, sauti hizo zitapiga kelele, watajua yuko mtu wa Mungu mahali hapa. Piga kelele nyumbani kwako, omba kwa sauti. Mungu ameturuhusu tuombe kwa sauti ndogo na sauti kubwa, lakini watu wanaomba kwa sauti kubwa wana ushindi ndani yao. Haleluya. Hawana aibu mbele za uso wa Mungu. Haleluya. Tunaambiwa tangu siku za Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanafanya nini? Wanauteka. Ndugu, vitu vyote vinavyokuhusu havitapatikana kwenye sahani ya dhahabu. Uone tayari vitu vimekaa. Mimi nakukatalia. Hebu nakukatalia hii leo. Kama ulikuwa unafikiri hivyo, leo geuza mwelekeo. Haleluya. Kama unafikiri vitu vyote vinapatikana bwerere bwerere katika sahani ya dhahabu, hakiko kitu cha namna hiyo. Kama unapigwa vita kazini, uendelee kupigwa vita hivyo hivyo, utapigwa mpaka watakuondoa ulipo, mpaka utakapotambua wewe ni nani. Kama unapigwa vita kule sokoni, kama usipojua na kuchukua hatua, useme ujitambue wewe ni nani, ugeuze, kwa sababu Wakristo wanapokuwa kwa mahali popote lazima wabadilishe mazingira walionayo mahali pale. Lakini haiwezekani Mkristo ambaye yuko hivyo mwanyengo mwanyengo tu, yupo kawaida kawaida, yuko hivyo hivyo kama alivyokuwa mwaka jana ni yule yule, kama tulivyomwona mlao mwaka jana ni yule huyo. Itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Hata watoto wanapokuwa kaptula huwa zinabadilika, baadaye zinakuwa kubwa, baadaye wanavaa suruali, wameanza kwenye nepi. Ndivyo hivyo katika Ukristo. Wakristo ambao wamevaa nepi nyakati zote hawafai katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwamba tangu nyakati za Yohana mpaka sasa, tuna pamoja, ufalme wa Mungu unafanya nini? Na wenye nguvu wanafanya nini? Wanauteka. Mungu aombe maneno haya ndani yako, akujasirishe ndani ya moyo wako kwamba yeye yuko pamoja na wewe, lakini wewe una sehemu, una nafasi ya kuchukua ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu zinapatikana kwa watu wanaotafuta. Haleluya! Wale ambao hawalali usingizi. Hapa hatuna nafasi kusema yakiwa ni mapenzi ya Mungu. Hatuzungumzi maneno haya. Haya tuliomba kwenye dini. Haleluya. Hapa tusimama katika neno la Mungu, hatusimami hapo. Ni kweli kuna mapenzi ya Mungu, lakini kuna nafasi ambazo zimecheleweshwa na watu wa Mungu ambao hawajitambui, hawajielewi hawa ni nani. Asubuhi ya leo Mungu akupe roho ya kujitambua. Ujitambue wewe ni nani. Haleluya. Kwa hiyo Sasa ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu ndio wanaoteka. Mathayo 16 mstari wa 18. Mathayo 16:18. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu ipo siku zote. Milango ya kuzimu inazimisha moto wa kanisa. Milango ya kuzimu inazimisha uamsho. Milango ya kuzimu inawalaza Wakristo wasio na nguvu. Milango ya kuzimu inasababisha watende dhambi. Milango ya kuzimu inaleta magonjwa. Milango ya kuzimu inaleta vifo visivyo vya wakati. Milango ya kuzimu inatenda kazi hata sasa. Haleluya! Lakini asubuhi ya leo nataka uchukue neno hili. Paulo Petro anaambiwa, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa. Kanisa limepewa mamlaka ambalo linaweza, tuko hapa kusimamisha milango ya kuzimu isiwe na nguvu. Haleluya! Anasema na milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa. Kanisa ni kuanzia watu wawili au watatu, haiwezi kuwashinda milango ya kuzimu. Haleluya! Milango iliyotamkwa dhidi yako, milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa, kwa sababu ndani ya kanisa kuna mamlaka. Ndani ya watu wanaojitambua wanajua mamlaka kutumia silaha zote ambazo Mungu amewakabidhi. Mathayo 12 mstari wa 28 na 29. Mstari wa 29. Awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Tunaye mtu anaitwa mwenye nguvu, strong man, tuna pamoja, mbabe. Unasikia? Strong man sio mbabe. Mbabe ni jeuri katika kijiji. Kule kwetu miaka ya nyuma, wakati ustaarabu kulikuwa hakuna sheria, alikuwa mbabe mmoja, tena ni ndugu yetu. Akifika kwenye mgoyo wa watu, hatua ya kwanza ili kwa udhi, baada ya mgoyo wanakunywa pombe, anamwaga na kuvunja vyungu vyote, asema nani yuko juu yangu? Tuko pamoja mimi. Kwa hiyo watu sio wanaondoka bila kunywa pombe, na kama palikuwa wanamechoma nyama sijui nini, anafanya hivi. Alikuwa mbabe kijijini hapo. Lakini siku moja wazee wakasema leo itakuwa mwisho. Wakatafuta zile fimbo ndefu wakaziweka kwenye moto. Wazee kama watatu hivi wanasema ngoja aje. Kama ilivyo kawaida yake mbabe huyu mwenye nguvu, tuna pamoja. Akaja na mjeuri wake. Akaanza kichungu cha kwanza akamwaga pombe na kukanyaga. Walikuja wale wazee, fimbo ziliwaka pale. Wazee wanasimulia kwamba huo ndio ulikuwa mwisho wake kuleta fujo katika kijiji kile. Hapa Yesu anasema huwezi kunyang'anya. Kule nyuma nilikwambia kwamba Yeriko lazima ianguke kwa sababu alikuwa ngome. Hapa Yesu anazungumza, anasema huwezi ukaingia kama unataka kuteka. Yupo mbabe, mtu mwenye nguvu ambaye amesimama, strong man, ambaye amesimamia vitu. Inawezekana hata nyumbani kwako, inawezekana katika kanisa, inawezekana katika kijiji, yupo mwenye nguvu. Haleluya! Lazima huyo ashindwe kwanza. Haleluya! Ndio maana tunapoingia katika kijiji kwa muda mrefu tunaomba na kufunga ili huyu mwenye nguvu afanye nini? Ashindwe. Haleluya! Ndipo mtaweza kuchukua mateka. Kanisa limepewa mamlaka ya kumfunga huyu mwenye nguvu na kupata ushindi.
Lazima tumfunge mwenye nguvu. Na kwenda kumalizia sasa katika Luka 10 mahali ambapo tulianzia. Luka 10:17-20. Luka 10:17-20. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Kwa hiyo tunaona hapa kanisa limepewa mamlaka. Nyoka na inge ni mapepo, ila yanatofautiana nguvu tu, na nguvu za yule adui ni shetani mwenyewe. Na Yesu anasema tunapopigana vita hii hakuna kinachoweza kutudhuru. Kwa hiyo tumepewa mamlaka ya kukanyaga. Hebu fanya hivi, kanyaga hatua pamoja. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga katika jina la Yesu. Tunapoomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunapotumia damu ya Yesu Kristo, tunaposimama katika nafasi zetu, haleluya, tunapokanyaga, tunakanyaga. Ni kweli katika ulimwengu wa roho shetani anaondoka. Tutaanza kuona watu wanaongezeka mahali hapa. Tutaanza kuona watu wanafunguliwa katika mikutano yetu. Tutaona watu wenye mapepo wanafunguliwa, kwa sababu tumetambua mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za yule adui. Ule mstari unaoendelea anasema saa ile ile akashangilia kwa Roho Mtakatifu, akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Kwa hiyo kumbe hizi siri za mamlaka amezifunua kwa watoto wachanga ambao ni wewe na mimi. Haleluya! Siri hizi haziko kwa mabisho wenye heshima waliosoma theolojia, zipo kwa mtu ambaye analiamini neno la Mungu na kulichukua na kutenda nazo. Anasema mambo haya yamefunuliwa kwako. Hebu sema amen. Haleluya! Wewe ni mtu ambaye mchanga kwa imani, unamwamini Mungu, umenyenyekea. Anasema haya mambo yamefunuliwa kwako. Haleluya! Mamlaka iliyopo katika jina la Yesu Kristo. Tunapojua mamlaka, tutajua kutumia mamlaka na nguvu iliyoko katika jina la Yesu. Kwa imani tutasimama kwa jina la Yesu Kristo bila hofu. Tutaishi maisha matakatifu, tutaishi maisha ya kumngoja Bwana, tutaishi maisha ya kuishia Bwana katika maisha yetu. Tutatembea na ujazo wa Roho Mtakatifu, tutaitumia neno la Mungu katika kutenda kazi, na Mungu atatenda kazi pamoja na sisi tunapotumia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Simama hapo ulipo.